Ninakusalimu katika jina la Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa takriban wiki mbili nimeeleza kwa habari ya mtu mwenye nguvu anaitwa Strongman, na leo tunaenda kwenye kipengele ambacho nimekieleza toka siku ya kwanza, ambacho watu wengi sana wameathirika katika hiki kipengele. Kuna mtu alieleza kitu fulani ambacho naomba leo hakielezee ili nikifanue kitu fulani alafu tuingie kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Shalom kanisa. Nilikuwa nina friji, sio friji, nilikuwa nina vitu vingi pamoja na vyombo vya moto, vitu vya ndani pamoja na hiyo friji, lakini vitu vyangu vilikuwa havikai. Yaani baada ya muda vitu vinaharibika, vinaharibika. Nilikuwa eneo la kumiliki kulikuwa kuna tatizo. Kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kupata vitu. Mfano kuna kipindi nilipata pikipiki, nikapata viwanja, nikapata vitu vya ndani, lakini mwisho wa siku vyote kwa muda mfupi vinaharibika. Kwa hiyo sasa hiyo friji ni miaka 5. Yaani tangia nimenunua ikawa imeharibika. Ikawa imekaa miaka 5. Kila nikimleta fundi atengeneze, ananiambia shida ni hii, nampa hela, akiondoka baada ya muda masaa 2 inakataa tena. Ina miaka 5 yani tangia nilivyoacha kuitumia.
Na ulivyonunua ulitumia kwa muda gani?
Nilitumia kama miezi 6 tu.
Only 6 months, miezi 6. Ikaribika.
Ndiyo ikaharibika.
Alafu baada ya miaka 5,
Baada ya miaka 5 sasa, mimi nilikuwa naona ni kawaida, ila nilivyokuja hapa wakati tunaendelea na maombi yale ya kumiliki nikajua na hilo tatizo. Kwa hiyo nikawa nimeingia kwenye maombi. Nikaomba, nikasikia nilitengeneze tena.
kwa wakati tunaingia kwenye maombi, uliingia kwenye maombi kwa ajili ya friji au maombi tu ya kumiliki?
Na vitu vyangu vingine kwa ujumla, yani niliona kuna sehemu ya umiliki kuna shida. Kwa sababu nilikuwa na viwanja zaidi ya 3, nilikuwa na pikipiki, nilikuwa na vitu vya ndani.
Pikipiki ilikuwaje?
Yaani
Au kuna siku tu alikuja dereva akamwambia ameibiwa?
pikipiki nilinunua nikampa dereva, tukawa tumepatana yeye analeta hesabu, kumbe alivyokuwa akileta ile pesa na mimi nilikuwa sina uzoefu na hivyo vyombo. Ile oili akawa amwagi. Kwa mwisho wa siku ile engine ikanoki engine.
Okay.
Alafu mwisho wa siku akawa amesababisha tukio, ikawa imepelekwa kituo cha polisi. Kwa hiyo sikumuona tena, nikaenda nikaitoa kituo cha polisi. Nilivyokuja gharama za utengenezaji zikawa ni chache. Nilinunua milioni 2, nikajikuta nimeuza 600,000. Na 600,000 yenyewe sikupewa yote, nilikuwa napewa nusu nusu, kwa hiyo sikujua imeenda wapi hiyo hela.
Hiyo ni pikipiki sasa.
Baada sasa ya kuja hapa, kwa sababu nina kama miezi 2 huu ni watatu. Baada ya kuja hapa kuwa naendelea na mafundisho, nikagundua kwamba kuna tatizo eneo la umiliki.
Yaani katika vitu vyote ambavyo viwanja
Viwanja hivyo viwili nilikuwa nimenunua, bado nilikuwa sijapewa hati. Kwa hiyo nikaa nimeenda ni mkoani. Nilipofika ili niandikishe hati, nikakuta yule aloniuzia ni mgonjwa yuko Muhimbili. Kwa hiyo akasema hatuwezi kuandikisha mpaka atakapokuwepo. Lakini cha ajabu nilivyoenda hadi mipaka ya kile kiwanja nikawa nimeisahau. Kwa hiyo mwisho wa siku nikaamua tu nikaacha, nikaona kama ni usumbufu.
cha kwako ukakiacha, ukaona kama ni usumbufu.
Nikaacha. Vilikuwa viwili. Nikaamua kuviacha. Mwisho wa siku yani nikawa nimekuja huku, nikaacha vitu vyangu vya ndani pamoja na friji, kila kitu cha ndani nikamwachia mdogo wangu. Lakini mwisho wa siku vile vitu wakati nataka kuagiza sasa vije huku nikakuta vimeharibika vyote. Imebakia friji tu.
Friji tu.
Ndio ilikuwa imebakia. Ilipofika sasa nikapeleka kwa fundi baada ya maombi. Fundi akasema mbona tatizo dogo tu.
Baada ya maombi, fundi akasema tatizo dogo.
Akatengeneza, akanitengenezea ikaanza kufanya kazi. Ilivyofanya kazi ndio nikaichukua nikapeleka kwenye ile nyumba nayokaa. Nikakaa nayo kama siku 5 tu naitumia. Friji ikafanya kazi siku 5.
Ikafa.
Haijafa, ikawa inaendelea kufanya kazi, ila sasa ndio mwenye nyumba na wapangaji wakasimama hawataki friji. Wanasema kwenye hiyo nyumba hawatumiagi friji.
Yaani kwenye nyumba hawatumii
Hawatumii friji wala vitu vya umeme vikubwa. Yaani umeme vya ni taa labda na TV na redio.
ni taa tu.
Kwa hiyo kama nataka kutumia friji nivute umeme wangu, nijitegemee mwenyewe au nilipe mara 2 wanavyolipa wenzangu.
Lakini katika maisha yako ya kurent, ya kupanga nyumba, waga unamalizaga kodi au unakaa kwenye nyumba kuna kitu kinatokea unaondoka?
Hiyo niloacha ni ya pili.
Ya pili umeacha.
Na nilivyotoka hapo nimelipa tena nyingine.
Nikaiacha. Kwa hiyo nilohamia wiki hii, hiyo nilohamia ni nyingine tena.
Ukaiacha. Nyingine tena umehamia. Umeelewa? Umeelewa hizi vurugu? Huyu anaitwa the strong man.
Wakati sasa napitia yale masomo uliokuwa unafundisha, nikagundua kwamba kumbe kunakuwa kuna strong man wa eneo. Kwa hiyo wakati nahangaika kutafuta nyumba, kuna mtu nikakutana naye akaniambia unakaa sehemu gani, nikamuelekeza. Akasema pale unapokaa lile eneo lilikuwa ni eneo la makaburi. Kwa hiyo waling'oa makaburi yote, kuna mtu aling'oa alafu akauza kiwanja. Kwa hiyo pale unapokaa kote ni juu ya makaburi. Alafu kwa pembeni ukiangalia kuna kaburi moja ambalo lilishindikana kung'olewa, lilikuwa ni la chifu. Huyo chifu alivyokufa alichukuliwa mtu mzima, yani hajafa, akazikwa naye. Akasema kama unataka kuhakikisha nenda ukaangalie. Nilipofika nikakuta ndo njia ya dirishani kwangu, ndo kazikwa huyo chifu.
Okay, sawa. Ngoja niwaelezee sasa kinachofanyika ni hiki. Sawa eh? Hizi shida waga ziko kwenye cycle. Sawa? Tunaona mpaka hapo. Tunaona mpaka hapo. Alishawahi kuwa na pikipiki. Vurugu kubwa aliyokuwa nayo ni kumiliki. Sawa? Kwa hiyo ili asifanikiwe kumiliki, alifanikiwa kununua. Aliponunua, mfumo katika ile duara wakamletea dereva, sio? Huyo dereva na yeye ana vurugu zake za strongman, za uharibifu na kutokuwa mwaminifu. Uharibifu na kutokuwa. Kwa hiyo akapelekea huyu akakosa umiliki wa nini? Lakini angalia, amenunua milioni 2 na kitu, akaja kuuza shilingi ngapi? Shilingi ngapi? 600,000. Lakini huyu alipokuwa anatafuta nyumba ya kukaa, bado hii spirit ilihakikisha inampeleka katika eneo ambalo kuna strongman anayetawala katika hilo eneo. Sawa? Katika eneo ambalo kwenye ile nyumba unaruhusiwa tu kuangalia TV na redio, hata kuwa na hita ya kuchemsha maji ya moto hau. Kwa hiyo kwa friji kuharibika, sawa, na yeye kupeleka kwa mafundi. Kwa hiyo bado akawa akipeleka kwa mafundi, anapelekewa pia kwa mafundi ambao nao wana nini? Maana yake baada ya maombi friji ikaguswa na akaenda kwa fundi aliye sahihi. Sasa yeye anatakiwa awashe friji yake, lakini katika lile eneo haruhusiwi kuwa na nini? Kwa akaambiwa avute umeme. Lakini kumbuka kuna spirit pia ambayo waga inamsumbua ya hasara. Kwa hiyo kwa yeye kuacha kwake kodi ni kitu cha maana sio nyumba ya kwanza kuacha nini? Kwa anajikuta kwamba siku zote maisha yake hayana nini? Utulivu. Lakini bado strongman na mahangaiko yote ambayo yako kwake, bado pia akazuia kibali chake huyu cha kupewa hela ya nini. Sasa huyu hata akikaa akijiuliza shida yangu iko wapi, si rahisi akaiona kwamba nyuma ya vitu vyote hivyo kuna nguvu iliyojificha katika siri za huyu anayeitwa mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tafikiria, amekaa siku zote kwenye ile nyumba, hajawahi kujua kwamba kwenye chumba chake ndipo kuna kaburi la kwenye ile dirisha. Mungu atusaidie watu, kila mtu ana nyumba yake katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Nyumba unaoenda kupanga, kumbuka unapolipa rent. Nyumba unaoenda kupanga, kumbuka unapolipa kodi, unakabidhi uchumi wako kwa mwenye nyumba. Kwa hiyo kama mwenye nyumba na yeye mikono yake imejaa ufilisi, unapoenda kuikabidhi ile fedha yako, maana yake ile spirit lazima ije wapi? Nani hapa kabla hajalipa kodi waga anachukua hela zake anasali?
Nyosha niwasalimie katika jina la Bwana. Mungu awabariki. Angalia sasa mko wote humu. Wanaosali kama hawajalipa rent au hawajata 10. Siku zote hizi spirit, huyu strong man uhakikisha anakuingiza katika mfumo, kwa sababu anachokiattack strong man, anachokishambulia ni nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na maisha ya kiroho vitu vingi vinapitishwa katika nafsi. Nafsi ndo ambayo inabeba utayari, maamuzi, hisia. Utayari, maamuzi, hisia na dhamira. Ndio maana nilikufundisha siku ya kwanza nikasema kuna mtu alikabidhi watu shamba, nakumbuka? Alafu akatuma watu kipindi cha mavuno. Lakini hilo shamba aliyekabidhi aliweka kila kitu. Aliweka paka kiwanda ndani ya shamba, kwamba kile kinachovunwa kiingizwe kwenye uzalishaji. Aliinvest a lot. Lakini kila aliyekuwa anatumwa, wale wafanyakazi walikuwa wanatumia lile shamba, wakawa wanawapiga na kuwaua. Alipoenda mtoto wake, wakasema huyu ndio mrithi, walimuua wakamtupa na nje. Siku zote strongman huangalia aliyebeba urithi, na urithi huu ni katika kumiliki. Ndio maana nikasema kuna watu hapa, pima maisha yako toka unasoma shule ya msingi haujawahi kumaliza penseli, toka kwa vidudu. Ukitaka kujua mtu anavurugu kwenye kumiliki, angalia toka akiwa anasoma vidudu, atunzagi penseli. Sekondari peni amalizi, yani peni pekee ni zile za kwenye mtihani. Angalia roho ya strong man jinsi ilivyo. Mimi nilifukuzwa shule form 2, nikarudi nyumbani tena nilifukuzwa na bwana mdogo na dogo mmoja hivi. Kwa rudi nyumbani nikasema hapa nisiposoma mtihani wa form 2 nikafeli, itaonekana kweli mimi am zero. Sasa hapa ili kurudisha trust ni mimi na shule. Kwanza shule watu wako mashuleni, mimi rudi nyumbani. Kwa ni aibu pia hata kutoka wapi. Kwa nilikuwa ni mimi na kitabu, tukaanza pepa. Ta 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 ta. Sasa kuna weekend ilikuwa ni ndefu. Alafu tulikuwa tunamalizia na chemistry. Tumepiga discussion, mmoja akaanza weekend ndefu hii. Mwingine akadakia kweli. Alafu shule nzima imebakia form 2. Mmoja akasema Afande Sele atakuwa na show. Mimi nikawaambia mzigo ninao. Sasa tukajikuta wote tuna agree. Nikafika, kumbuka mimi sheria za shule hazinibani. Nimefukuzwa. Lakini kwa sababu ya mahusiano mazuri ya paroko ninapotokea, ilikuwa seminari. Na baba yangu alikuwa ni kiongozi wa jumuiya, nikarudishwa kufanya mtihani. Na nikawa nakaa ndani ya compound ya mapadri. Lakini katika nyumba nilikuwa nakaa ile, yule mfanyakazi nilikuwa nakaa naye mle ndani, niliwekewa. Nikamwambia leo nahisi kama nitatoka. Akaniambia usijali, mimi naachia tu 5,000, nikipiga tu vyombo hamna shida, nitakufungulia ukirudi. Tukatoka. Si strong man anavyo operate. Tulivyotoka tuko 12. Tumefika mjini. Nikamwambia jamani, wale ni polisi. Wakaniambia hamna bwana, umeanza. Nikamwambia wale polisi. Mimi nikajiegesha kwenye gari moja kama ya kwangu na nikaweka kufungua. Polisi wamekuja wakabeba wale wenzangu 10. Mmoja alikuwa ameenda kutafuta Big G, ndiko aliko ponea. Sasa nikaanza kufuatilia wanapelekwa wapi. Nikafika mahali nikakuta vibanda vya wauza mkate, polisi hao wapo, nikajificha. Silikuwa na mzigo. Kwa hiyo nikajificha, nikamtoa muuza mikate.
Niko kwenye toroli kwa chini hivi, nakutana na yule mwenzangu pia, naye kajificha. Sasa tunafanyaje? Nikamwambia hapa hii saa 9 hii tunafanyaje? Hapo kwa Fandesele hatujaenda. Tunatafuta nini? Solution. Nikamwambia tukalale kwanza. Yule mwenzangu kwa kihoro akampigia rafiki yake. Rafiki yake baba yake alikuwa RPC wa Morogoro. RPC naye akuuliza wamefanya nini, naye akawafokea polisi walio, wakasema tumewakuta kwa kosa la uzuru. Wale askari wakaenda seminari, wakamkuta discipline ni padri, wakatoka na pickup ina chata ya Miva mpaka polisi. Wale jamaa ilikuwa ni ngumi, alafu wanaingia kwenye pickup. Sasa mimi aliyepiga simu na yeye na wale wakamtaja. Mimi hata nikitajwa sina, lakini sikutajwa. Tumemaliza mtihani wa mwisho, wenzangu wote wakafukuzwa. Wote wakafanyaje? Wote wakafanyaje? Wakafukuzwa. Angalia, wakati tunajadili, wazo lilikuja kwa mtu huyu, inakuwaje sisi wote 12 tukae kwenye wazo hili? Alafu wakati nawaambia polisi wale wote wakanibishia. Strongman anaweza akakuingiza kwenye mazingira ambayo unaona kabisa they are so familiar na hakuna kinachoweza kutokea. Na kwa nini anajificha strongman? Huyu mwenye nguvu anajificha kwa sababu anakandamizaga watu taratibu. Anaweza akakuruhusu kaanza kitu, lakini unapokuja katika umiliki wako, vurugu zinatokea. Vurugu zinatokea. Vurugu zinatokea. Vurugu zinatokea. Naenda kwa paroko kuchukua barua yangu ile sasa. Anaambia, ona bwana, wamesikitisha. 11 people wanatoka nje ya shule wanatoroka. Na mimi namwambia, yeah, it is too bad. Bora kesi yako bwana. Bora kesi yako wewe. Kwa sababu wewe ulimwambia eti prefect na dharura, unaenda kutuma barua mjini. Yeye ndo akuandika, discipline master akafoka, akafanya maamuzi haraka. Nikamwambia kweli mimi nionea. Siku zote hakuna tapeli anayeweza akakutapeli kama na wewe hakuna nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu strongman anaweza watu wengi wameruhusiwa kwenye neema ya Alfa kwanza. Unaweza ukasoma shule ukamaliza, ganda lako hilo hapo, cheti chako hicho hapo. Omega sasa. Omega. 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 Unajikuta una ganda, una certificate zako, hakuna kazi. Anaweza akakuruhusu Alfa ukapata mtaji, lakini akakufunga kwenye Omega, kwenye kuona matokeo ya hiyo biashara. Kama huyu alikuwa na shamba na akaweka wasimamizi, kwa nini wasimamizi waue? Ndio maana nikakufundisha wiki iliyopita ya kwamba Naboth aliachiwa shamba la mizabibu na alikataa kuugawa urithi wa lile shamba kwa mfalme. Lakini Naboth pamoja na shamba la mizabibu, Lakini nafsi yake haina nguvu ya umiliki wa shamba. Kwa hiyo Naboth, mfalme anapohuzunika, Yezebeli yuko kwenye system. Yezebeli anaambia mfalme, let me use the power. Yezebeli anatumia nguvu, anatengeneza mashahidi wa uongo, wanatengeneza kesi ya uongo. Naboth anapigwa kwa mawe, anakufa. Fun part, baada ya kufa ndipo nabii anatokea. Kwa nini nabii hakutokea kabla? Kwa hiyo kama nabii anatokea, ina maana Naboth alikuwa ana urafiki na nabii, lakini bado strongman aliziba macho ya nabii asione mpango wa lile tukio. Kuna vitu unaweza ukawa unaomba kila siku, lakini kuna mahali strongman anafunika macho yako ya kiroho, anafunika utayari wako wa kiroho wa kushughulika na tatizo. Unakuja kustuka tayari. Pamoja Eliya alitoa adhabu kwa Yezebeli, alitoa adhabu kwa Ahabu na uzao wake, lakini Naboth hakuwepo. Ni sawa unamhukumu mtu aliyemuua, unahukumu muuaji wakati muhusika ameshakufa. Kuna vitu vingi leo vinakufa na haviwezi kuinuka tena. Kuna vitu vinaweza vikarejeshwa. Let me be honest. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna vitu ni bora ukavizuia kabla havijafa. Una deni wewe milioni 100 benki, alafu kila kitu chako kimekufa. Tuombe restoration hapa, Mungu atarestore. Lakini bado ukitoka hapa deni la benki liko pale pale. You still need time ya recovery. Siku zote strongman anaweza kaachilia furaha ila for temporary. Anaweza kaachilia furaha ila ni kwa muda mrefu, kwa muda mfupi, sio kwa muda mrefu. Kwa hiyo leo tunaenda kushughulika na urithi wetu ambao umezuiliwa katika nafsi zetu. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Jojo, umeelewa? Amen. Haya. Sasa siku zote pia usichanganye. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya deliverance ni tofauti na maombi ya kuomba neema. Sawa eh? Neema utalia, Baba nijalie neema yako. Baba nikumbuke, nijalie neema yako. Deliverance ni vurugu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani fikiria unaenda kumtoa strongman aliyemfilisi babu yako, aliyemfilisi sijui nani, aliyefanya hivi. Kwa hiyo maombi ya deliverance yanahitaji pia kuthubutu. Lakini pia haya maombi ya deliverance ni paka uyapende. Usipoyapenda haiwezi kukusaidia. Nimesemaje wandugu? Hivi unafikiri unaposema hivi, come on, come here, choka. Yaani miili pia inachoka, sio? Lakini kwa sababu tunapenda hizi vurugu na ndio kazi Mungu aliotupa, we have to do. Ukishaona siku zote vya kwako vimefungwa na ni maombi yanaweza akarejesha, mwambie tu Mungu jambo moja: Mungu, nijalie neema ya kuomba, moyo wangu usichoke. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukitaka hizi vurugu ziweze, jione muhusika. Bwana Yesu asifiwe. Jione, jione, jione. Usipojiona muhusika hauwezi ukavuka. Kwa sababu deliverance inaanzaje? Pale tu ufunuo unapotoka, nafsi kapokea ufunuo, tayari kwenye ulimwengu wa kiroho taharuki inaanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unafikiri kama deliverance isingekuwa shughuli, Mungu pale baada tu ya kuwavusha Israeli kwenye bahari ya Shamu, Wangeingia kwenye Kanani yao pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa friji imepona kwa sababu ya maombi, umiliki wake umerudi. Kwa sasa hivi unakunywa maji baridi. How about wewe kumiliki kiwanja chako? How about you to own your own good car? How about you to build your own house? How about you to kuishi maisha standard ya hali ya juu? Nataka tuingie kwenye kuomba. Amen. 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 Tusimame. Salimia jirani yako, mwambie Mungu akutie nguvu. Saa imefika. Kila mtu apambane na vurugu zake. Si zamani tulikuwa tunajua ukishaokoka baada ya kuongozwa sala ya toba, na aliyokuongoza sala ya toba hapo akasema navunja nguvu za giza uwe huru, tulikuwa tunaamini kila kitu kiko sawa. Mimi mwenyewe kuna kitu nataka kufundisha nikatamani Mungu, kwa nini mwenyewe binafsi sikukijua siku nyingi? Yaani nikafundisha kitu baadaye nikasema Mungu, hivi kwa nini ili desa? Hivi ningelijua ili desa kipindi kile. Sasa hivi. Lakini kila jambo kwa Bwana lina wakati wake. You know, I have seen people nikiwaombea wakifunguliwa na hawaoni wakithamini kitu Mungu alichowafanyia. Wanakuja wakithamini siku wakipigwa ngwara. Lakini yani mfano mimi nilivyohangaika hivi leo, nikazijua nguvu za giza, sijafundishwa darasani. Nimezijua kwa kuomba, kufunga, kusoma Biblia na kuattend kesi. Mimi nishakesha sana kesi za kuombea watu. Alafu unajifunza, unamwombea siku ya kwanza anakusumbua bila bila. Kesho tena unashinda naye. Yaani kanisani hapo nilikuwa nasomeka mswaki wangu chooni mahali fulani hivi. Napiga. Na baadaye nenda napiga mswaki. Maana kuna siku pamoja aliniambia kwanza unanuka kinywa, nikasema hivi kumbe na siku ya pili sijapiga mswaki. Sawa. Sasa kama nilihangaika hivyo, maana yake I always kumheshimu Mungu kwa nafasi aliyonipa ya kufahamu vitu. Sometimes ukombozi wako unavochelewa, kuna kitu, kuna discipline, sio ka discipline, kuna nidhamu ambayo Mungu anakujengea. Ndio maana kwenye maisha ukiona kuna mtu hakupi sikio la kukusikiliza au akuonei sympathy na hali yako, hajawahi kupitia hiyo hali. Kuna siku, yaani hajawahi kupitia nini? Hajawahi kupitia nini? Hajawahi kupitia nini? Hiyo hali. Leo nataka tukakomae na kitu cha urithi. Na huu mwezi wa 6 ukawe ni mwezi wa good news, wa taarifa njema. Sasa taarifa njema ni pamoja ulikuwa hauna kiwanja umenunua. Taarifa njema ni pamoja ulikuwa hauna kazi ya maana umepata kazi ya maana. Taarifa njema ni pamoja biashara ilikuwa inayumba, biashara inaenda. Mwishoni nitafanya maombi ya good news, taarifa njema. Sasa hivi tupambane na strongman anayetuzuia katika umiliki. Kwa nipe kama lisali moja hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Sema asante Yesu kwa wingi wa rehema zako, kwa wingi wa fadhili zako. Asante kwa kuwa umeninunua kwa damu ya thamani, Kwa damu yenye nguvu. Maana pasipo hiyo damu, katikati ya tope lenye giza nilipokuwa nimewekwa, kwa mujibu wa familia, kwa mujibu wa eneo niliyozaliwa, nisingefanyika kitu mpaka leo. Lakini kwa sababu ya damu ya Kristo iliyomwagika pale msalabani, ndio maana kwenye mti Yesu uliwekwa, kwa aibu uliwekwa, walikutoa nguo zote ili ubebe aibu yangu, walikupiga kwa misumari ili miguu yangu ipate kurehemiwa. Ndio maana uko msumari uliowekwa kwenye miguu, walikupiga kwenye mikono ili mikono yangu ipate rehema, ili mikono yangu ipate masamaha. Walikuwekea taji la miiba ili ufahamu wangu uweze kurehemiwa. Walikupiga kwa mijeledi, damu ilitoka ili mwili wangu upate rehema mbele ya uso wako. Leo tarehe 1 mwezi wa 6 nimekukimbilia wewe, Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye nguvu, wewe uliye ngome yangu, wewe uliye muhimili wangu. Ninajua hakuna dawa ya makosa, hakuna dawa ya kusafishika isipokuwa damu ya mwanao, damu ya Yesu. Sijui nini, lakini kwenye moyo wangu nasikia furaha ya ajabu. Kwenye moyo wangu nasikia furaha ya ajabu. Kwenye moyo wangu nasikia furaha. Nasikia furaha kwenye moyo wangu. Nyosha mkono wako. Yesu, kanisa linakupenda. Yesu, wacha Mungu tumezalaulika sana Yesu. Yesu, wacha Mungu tulioamua kuamini nguvu ya msalaba. Maisha yetu kuna mahali yamebeba aibu. Kuna mahali Yesu, kanisa linashindwa kusimama katika muhimili wa kweli yako. Lakini Yesu, wao walisema aminiaye, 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 hautaruhusu wapotee. Kuna watu Mungu mwezi huu wa 6, strongman aliyewashikilia kwenye kumiliki, asipowaachia, ujasiri wao kwako utapotea, kwa sababu wanaowazunguka wanawaonesha ya kwamba katika njia hii hakuna mema, katika njia hii hakuna mazuri, katika njia hii hakuna makubwa yenye matokeo makubwa. Lakini mimi ndani ya moyo wangu naamini Yesu, kwa maana kwa jinsi hii uliupenda ulimwengu ili kila aaminiaye asipotee. Na hao wameamua kukuamini ili wasitayalike, ili wasipotee. Mwezi huu tunaoanza leo Bwana, ninausihi mkono wako juu yao. Nyosha tu juu mkono wako. Ninausihi mkono wako uguse mikono yao. Ninausihi mkono wako uguse mikono yao. Kwa hiki ninachoenda kuongoza sasa Bwana, ninausihi mkono wako Mungu, wanapoomba leo wakuone uko karibu, hauko mbali. Wanapotamka vinywa vyao vione mamlaka iliyoko ndani yao.
Kwa sababu ikiwa kuna raha iliyosalia kwetu ni raha ya ibada, sio raha ya vitu, sio raha ya vitu, ni raha ya ibada, ni raha ya kukaa uweponi mwako. Sema na kuhimidi, na kuhimidi wewe. Rehemu moyo wangu, rehemu nafsi yangu, itoke kule ilikokabidhiwa, kule ilikokabidhiwa, kule ilikokabidhiwa, ilikokabidhiwa na yule mwenye nguvu akapata uhalali. Mungu wa haki, ili wanizuie nisimiliki vitu, wakati urithi ni haki yangu, wakati urithi ni haki yangu, wakati urithi ni haki yangu, walihakikisha nafsi yangu wameimiliki wao, wameimiliki wao, wameimiliki wao, wameimiliki wao, wameimiliki wao, wameimiliki wao. Leo hii nafsi yangu itoke huko walikoimiliki, huko ambako ananizuia kulisi vya kwangu, wanakonizuia kulisi vya kwangu. Sema nafsi yangu itoke wanapoizuia kumiliki, kumiliki, kumiliki. Yule mwenye nguvu, yule mwenye nguvu, yule mwenye nguvu, yule mwenye nguvu anayezuia urithi wangu, anayezuia urithi wangu, anayezuia urithi wangu, yule mwenye nguvu anayezuia urithi wangu, anayezuia urithi wangu, anayezuia urithi wangu, yule mwenye nguvu anayezuia urithi wangu, anayezuia urithi wangu, anayezuia urithi wangu, anayezuia urithi wangu. Damu ya Yesu iachanishe moyo wangu sasa, iachanishe nafsi yangu sasa na yule mwenye nguvu anayezuia nisimiliki, anayezuia nisimiliki, anayezuia nisimiliki. Damu ya Yesu, achanisha, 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 achanisha. Nyosha mkono wako. Si kuna nini kwenye huu mkono unakuambia unyoshe? Nyosha tu, kuna kitu nakitaka. Najua tunanyoshaga siku nyingi, lakini ya leo ni ya tofauti. Kuna mtu kwenye mkono wake sioni vidole vitano. Na Roho Mtakatifu ananiambia kidole gumba, kidole gumba. Kuna watu wengi sana wameondolewa umiliki hata katika hii dunia. Mtu asiyeweza kuandika signature ni umiliki wa kile ambacho kimeidhinishwa. Signature, signature. Chochote kikiwa kina sahihi ni ishara ya kwamba huyo aliyeweka sahihi anahusika. Nyosha tu mkono wako, kuna kitu cha ajabu Mungu anakifanya leo. Amedondosha hili neno kwangu. Chochote kikiandikwa, mtu akaandika sahihi yake, ni ishara ya kwamba kilichoandikwa anahusika nacho. Wakati naomba hiki, Mungu ameniambia kuna watu vidole gumba vyao vimekatwa. Vimekatwa. Kwa nini? Kwa sababu kidole gumba ndio kimebeba miliki mtu. Ndio maana asiyejua kuandika anapotakiwa aweke muhuri mahali, watachukua ile ink, ule wino, ataweka kwenye karatasi. Kuna vidole gumba vingi. Kuna watu wana fight kwenye kumiliki. Kuna watu wana fight kwenye kumiliki. Ndio maana hakuna anayeweza akashika peni pasipo hiki kidole kuhusika. Hakuna anayeweza kushika peni pasipo hiki kidole kuhusika. Pasipo hiki kidole kuhusika. Kuna watu karatasi zao za kuandika kwenye maisha kwa habari ya kumiliki kwao, vidole vyao vimezuiliwa, vidole vyao vimezuiliwa, vidole vyao vimezuiliwa, vidole, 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 vidole. Leo ni vurugu kwenye vidole gumba. Vidole vimezuiliwa, vidole, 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 kwenye vidole gumba, kwenye vidole gumba, kwenye mkono huo ulionyosha, kwenye kidole gumba, kwenye mkono Nyosha kwenye kidole gumba, kwenye mkono ulionyosha kwenye kidole gumba. Kuna watu uwezo wao umefungwa hapo, uwezo wao umezuiliwa hapo, umiliki wao umezuiliwa hapo, kwenye kidole gumba hapo, kwenye kidole gumba, kwenye kidole gumba, kwenye kidole gumba, kwenye kidole gumba. Kuna kitu kuna pa, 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 kwenye kidole gumba, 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 kwenye kidole gumba. Pale kuna vita, pale kuna vita, kuna vita. Yes, naona, I see the battle. Ninaona vita, ninaona vita, ninaona vita kwenye hivyo vidole, ninaona vita kwenye hivyo vidole, ninaona vita kwenye hivyo vidole, ninaona vita kwenye vidole, kwenye vidole, kwenye vidole. Na iondoke, iondoke kwenye nafsi yangu. Nafsi imewekewa mauti, nimekosa kumiliki vitu. Nafsi imewekewa mauti, nimekosa kumiliki vitu. Nakupa dakika 15, hebu omba juu ya mahali ambako umekosa haki ya umiliki yako. Wewe unajua ni wapi. Nakupa dakika 15, omba.
Omba hiyo nafasi ya umiliki, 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 omba hiyo nafasi ya umiliki. Jeni kwenye eneo ndoa, kwenye eneo la ndoa, omba hiyo nafasi ya umiliki, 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 omba hiyo nafasi ya umiliki. Je, hiyo nafasi yako umiliki, omba hiyo nafasi yako umiliki, omba hiyo nafasi yako umiliki, hiyo nafasi yako ilihamishwa.
Uko huru kuzunguka unavyojisikia. Ni dakika 15 za kutafuta haki yako. Ni dakika 15, dakika 15, ni dakika 15, ni dakika 15. Kuna watu, kuna eneo tu Mungu atakuwekea hapo, utajikuta umestaki hapo. Kwa maana hilo eneo, una dakika 15, una dakika 15. Pray, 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 pray. Omba, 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 omba. There is press somewhere. There is a press somewhere. There is an area somewhere. Kuna eneo mahali ambako amezuia umiliki wako. Kuna eneo mahali ambako amezuia umiliki wako. Kuna eneo mahali wamezuia signature yako. Wamezuia signature yako. Kuna eneo mahali wamezuia signature yako. Wamezuia muhuri wako ili ushindwe kumiliki, ili ushindwe kumiliki, ili ushindwe kumiliki, ili ushindwe kumiliki. Haijalishi umeliombea mara ngapi, lakini tunamtaka huyo strong man aliyejificha hapo nyuma. Haijalishi umeliombea mara ngapi, tunamtaka mwenye nguvu aliyejificha. Tunamtaka mwenye nguvu aliyejificha. Tunamtaka mwenye nguvu aliyejificha hapo nyuma. Tunamtaka mwenye nguvu aliyejificha hapo nyuma. Tunamtaka mwenye nguvu aliyejificha hapo nyuma. Namtaka mwenye nguvu aliyejificha hapo nyuma. Huyo mwenye nguvu aliyejificha hapo nyuma. Arabashata. Mungu akikuelekeza, gonga eneo fulani, peleka hapo, peleka hapo, peleka hapo, peleka hapo, peleka hapo. Randa kamasaka, ramankorobosaka, randa karabozo, raposoko radaya, rabasakatakapara, randa kataradaya, reketakataya, robosataramanda. Wewe leo, you are the candidate of your miracle. You are the candidate of your deliverance. Karamashanda. Kabla sijamwondoa mwenye nguvu, embu mfukuse, embu mfukuse. Unajua ni wapi Mungu ataachilia mzigo wewe kukaa kwenye hilo eneo. Randa kataradaya ketaramandoroko. Nabosi alizuiliwa, Nabosi alizuiliwa. Alikuwa na shamba lakini hakuwa na umiliki. Alikuwa na haki lakini hakuwa na umiliki. Alikuwa na shamba lakini hakuwa na umiliki. Randa kataradaya korabashata ramakorobo ramakorikanda randa katarapo randa kataradaya reketeketaya randa kataradaya rabosokorapakaya rararararara terikotayaba korimanda ramanda.
Korimando kotaya karabasataya manda korikorabosoko koribashanda ramanda korimanda radaya. Kuna watu Mungu anawaongezea neema ili waweze kushughulika vizuri. Kuna watu Mungu anawaongezea neema ili waweze kushughulika vizuri. Karamando kotaya manda korimanda rabashaka, kwenye yale maeneo ambayo Mungu anakuambia hapo, kazia hapo. Kwenye yale maeneo ambayo Mungu anakuambia hapo, kazia hapo, kazia hapo, kazia, kazia, kazia. Rakoto yapo shanda rabo sokota karaba shanda rabo kerikota ya basatarada kerikota ya mando rokosa korikata ya manda. Wewe strong mandaya, uliyekaa kwenye eneo la shamba langu la mizabibu, uliyekaa kwenye vitu vyangu vya thamani, uliyekaa kwenye shamba langu la mizabibu, wewe strong man uliyekaa kwenye shamba langu la mizabibu, wewe strong man uliyekaa kwenye shamba langu la mizabibu na kuzuia mizabibu, I command you strong man uliyekaa kwenye hilo shamba koramandokota, huku na ufalume umekaa, kuna ufalume umekaa ili unifitinishe, kuna ufalume umekaa ili nipoteze haki yangu, lakini leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, karabashatarabara korimanda ramando kotayamanda korabashataramanda. Omba. Ibrahimu aliomba, lakini alifika mahali alichoka. Ibrahimu aliomba, kuna mahali alifika alichoka. Alafu strongman akamwondoa kwenye nafasi. Alipogeuka kidogo, Sodoma na Gomora ikaangamia. Kuna mtu sauti yako leo itaondoa Sodoma inayozuia haki yako. Kuna mtu sauti yako leo, kuna mtu sauti yako, kuna mtu kuomba kwako leo kutazuia hiyo Sodoma. Move around, pray. Kuna mtu leo sauti yako itazuia hiyo Sodoma. Ibrahimu aliomba, lakini kuna mahali alifika alichoka. Kuna mahali alifika alichoka, na alipochoka, alipogeuka kidogo, Sodoma na Gomora ikaangamia. Ikiwa kuna kitu strongman anawinda watu, ni wafike mahali wachoke kwenye kuomba kwao, wafike mahali wachoke kwenye kuomba kwao. Na mimi kwa mamlaka aliyenituma, rabashatarabara, nguvu ya kuomba iongezeke, uwezo wa kuomba uongezeke. Roho wa Bwana atusaidia arataya kuomba kwake, atafutaye haki yake kwa faa sana, akiomba kwa bidii, kwa faa sana, akiomba kwa bidii, kwa faa sana, akiomba kwa bidii, kwa faa sana, akiomba kwa bidii. Ramakotayaba ketaradaya korabakata korakataka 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 kitaka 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 randa kataya ketaya manda. Haki yangu Bwana, haki yangu, haki yangu, haki yangu, haki yangu, haki yangu kwenye shamba la mizabibu. Mungu hujanipa shamba la machungwa, haujanipa shamba la maembe, haujanipa shamba la limao, umenipa shamba la mizabibu na liko kwenye eneo sahihi. Kuna eneo lako sahihi wewe, kuna eneo lako la thamani ambalo Mungu amekupoweka hapo, na vita yako ni kumiliki katika haki yako, katika haki yako. Pray. Karababababa terarararara toroko shataradaya.
Pray, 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 pray. Yes, Elia alikuwa mwanadamu kama wewe. Aliomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua ikunyesha. Akaomba tena kwa bidii mvua inyeshe, na mvua ikanyesha. Yes, pray, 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 pray. Mwondoe strongman, mwondoe strongman. Leo strongman lazima akuachie. Leo strongman lazima akuachie. Huyo strongman, huyo strongman lazima akuachie, lazima akuachie. Pray somebody, pray somebody, pray somebody, pray somebody. Huyo strongman, huyo strongman aliyezuia uchumi wako leo lazima akuachie, leo lazima akuachie, leo lazima akuachie. Huyo strongman, huyo strongman aliyeshikilia ufahamu wako leo lazima akuachie. Huo ufahamu wako leo lazima strongman auachie. Huo ufahamu wako leo lazima strongman auachie. Huo ufahamu wako leo lazima strongman auachie. Yes, yes, pray, pray, pray. Pray somebody, pray somebody, pray somebody, pray somebody, pray somebody, pray, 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 pray. Yes, yes, hiyo nafasi yako, hiyo nafasi yako uliondoa kwenye nafasi yako, kwenye nafasi yako ya kileleni, waliokuondoa, waliokuondoa leo lazima kuachie, leo lazima kuachie. Huyo strongman lazima kuachie leo, lazima kuachie leo, lazima kuachie leo. Yule strongman, yule strongman anayejifunua kama mizimu leo lazima kuachie, leo lazima kuachie. Pray somebody, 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 pray somebody. Yes, lazima kuachie, wanakuachia leo, lazima kuachie leo, lazima kuachie, lazima kuachie. Huo uchumi wako leo lazima uachie, lazima uachie. Huyo strongman leo anakuachia, leo anakuachia, leo anakuachia, leo anakuachia. Yes, kwa habari ya uchumi, kwa habari ya uchumi, kwa habari ya uchumi, kwa habari ya uchumi, lazima ukuachie, lazima ukuachie. Pray, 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 pray. Yes, laiti ungekiona kinachotokea katika ulimwengu wa roho. Yes, unapoomba kwa bidii ndivyo strongman anakuachia, ndivyo strongman anakuachia, ndivyo strongman anakuachia. Unapoomba kwa bidii ndivyo strongman anakuachia. Leo lazima ukuachie. Strongman, strongman, lazima uniachie leo, lazima uniachie leo, lazima uniachie leo. Achia uchumi wangu, achia ndoa yangu, achia afya yangu. Wewe strongman, achia afya yangu, achia ndoa yangu, achia ndoa yangu. Wewe strongman, ninakusemesha, achia kazi yangu, achia ndoa yangu, achia afya yangu, achia watoto wangu. Pray somebody, pray somebody, pray somebody, pray somebody. Lazima watoto wako waachiliwe, lazima watoto wako waachiliwe. Pray somebody, pray somebody, pray somebody. Lazima strongman achia hiyo uzao, lazima strongman uachie uzao wangu. Mwambie strongman, achia uzao wangu, achia uzao wangu. Pray somebody, pray somebody, pray somebody, pray somebody, pray somebody, pray somebody. Lazima ukimbie, lazima ukimbie.
Nyosha mikono yako juu sasa. Nyosha mkono wako juu sasa. Tulia kimya mbele za Bwana. Nyosha tu. Nyosha tu mkono wako juu. Mlioko kwenye viti, kama ndani yako unasikia kama hali ya kubeua, unasikia hali ya kukoa, shika kifua chako. Shika kifua chako. Ninaona uchawi kwa sababu naona kikamba nyeusi kwenye kiuno cha mtu na imewekwa mafundo. Hawa watu nitakapokuwa naikata hiyo kamba, yule strongman alikaa kupitia hiyo kamba. Ikiwa kuna kitu ambacho unakisikia kwa haraka sana, maumivu makali sana kwenye tumbo. Na watu naona ni wanawake na mabinti. You strongman. You strongman. Naikata hiyo kamba yako. Hiyo kamba isionekanika ambayo imefanyika kuwa mark, ambao wakati mwingine unapoachilia hasira kwenye kifua chake unafanya uharibifu. Unapoachilia hasira kwenye kifua chake, kwa sababu kwenye kiuno kuna hiyo mark, unafanya uharibifu, unafanya uharibifu. You strong man, you strong man, wewe mwenye nguvu ulioko nyuma yake, wewe mwenye nguvu ulioko nyuma yake, Wewe mwenye nguvu ulioko nyuma yake, ulioko nyuma yake, ulioko nyuma yake. Wewe mwenye nguvu ulioko nyuma yake. Wewe mwenye nguvu ulioko nyuma yake, ulioko nyuma yake. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Wale ambao wanateswa na kudhulumiwa haki zao, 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 kudhulumiwa jasho lao, kudhulumiwa mishahara yao, kudhulumiwa kazi zao, kudhulumiwa ndoa zao, kudhulumiwa umiliki, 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 umiliki. Wewe strong man, wewe strong man ambaye kuna malkia wa bahari ndani yako, una malkia wa bahari ndani yako, malkia wa bahari, malkia wa bahari. Wako watatu wanaoteswa na malkia, wako watatu wanaoteswa na malkia, wenye malkia ndani, malkia wa bahari, malkia, malkia. Wewe nguvu ya bahari, wewe nguvu ya bahari, wewe nguvu ya bahari, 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 nguvu ya bahari. Yesu alitembea juu yako. Yesu makata ya manda. Kuna watu wanateswa na ma spiritual husband ambao ndani yao kuna ma strong man, na hao ma spiritual husband wanatumia umalikia uliowekewa ndani yao kuwatesa, kuwatesa, kuwatesa. Wewe spiritual husband unaitumia umalikia ulioko ndani yao kuwatesa, kuwatesa, kuwatesa. Ninawavua kofia za kimalikia, ninawavua hizo kofia za kimalikia, ninawavua hizo kofia za kimalikia, za kimalikia, za kimalikia, za kimalikia. Wewe strong man uliyemvalisha hiyo pete, uliyemvalisha hiyo pete, uliyemvalisha hiyo pete, uliyemvalisha hiyo pete, ambaye unamuikata ya mando korataya. Wewe strong man, where are you? Where are you? Achia, achia, toka, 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 toka. Kuna watu nao wamevalishwa mavazi meusi, wamefungwa mashuka meusi, mashuka meusi, mashuka meusi, mashuka meusi, mashuka meusi. Ninaona shuka jeusi limevilingishwa kwa mtu mara tatu. Ninaona shuka jeusi. Alafu na huyu mtu mara nyingi unasikia migandamizo kwenye kichwa, migandamizo kwenye kichwa. Na wameachilia ndani yako hofu ya mauti. Wameachilia ndani yako hofu. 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 Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu. Ninaona karatasi yenye maandishi. Alafu mtu mwenye nguvu amempokonya mtu karibia yote, na kilichobaki kwako ni kipisi. Huyu ninayemzungumza hapa, yamkini huko online au huko hapa, manaona umeelemewa kabisa, nguvu hauna tena, nguvu hauna tena, nguvu hauna tena, nguvu hauna tena. Ulikuwa na vitu vingi, leo vimeondoka, kwa sababu walikubana hapo, walikubana kwenye umiliki. Hiko kilichobakia ni kipisi kidogo sana, kipisi kidogo sana. Lakini sikia neno la Bwana, strong man anaachia chote, anaachia chote, anaachia chote. Na ndani yako popote ulipo utapiga yowe kubwa sana, Popote uliko na kuisikia sauti, utasikia kuscreaming sana, utasikia kupiga yowe sana, utasikia kupiga yowe sana, utasikia kupiga yowe sana, kwa sababu namuona aliyefanya hivi alienda kwa mganga, na kwa huyu mganga aliyemwendea ninamuona alimwambia akabidhi kwato za ng'ombe. Na ikiwa kuna kitu kinachokusumbua mara nyingi ukiwa naomba, ni miguu yako kuwaka moto, miguu yako kuwaka moto, miguu yako kuwaka moto, miguu yako kuwaka moto, miguu yako kuwaka moto. Ninakuhamisha sasa, ninakutoa sasa, ninakutoa sasa kwenye hiyo miguu yako inayowaka moto. Nguvu za Mungu zinapita hapo, damu ya Yesu inapita hapo, inapita, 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 inapita. Kiko kisigino chako hapo, wanakiachia, wanakiachia. Hiyo karatasi yako inaachiliwa, ukurasa wako unaachiliwa kwa jina la Yesu. Sema najitoa kwenye mzunguko ambao mwenye nguvu amekuwa akiniweka mara nyingi. Natoka kwenye mzunguko. Hebu akina mama shikeni matumbo yenu ya uzazi. Na unaweza kushika kwa niaba ya mtu yoyote ambaye unajua ni mwanamke anateseka na tumbo. Anateseka na tumbo. Ukiwa ulishika hivyo, nitakwambia uheme, alafu tema mara tatu. Utatoa hewa nje, utavuta ndani. Na mara ya tatu Mungu atakuwa anasafisha maumivu yanayowatesaga ya viuno. Sababu strongman waga anajificha kwenye viuno pia. Mungu atakuwa anasafisha matumbo kupita kawaida, kupita kawaida, kupita kawaida. Mara ya kwanza, toa hewa nje. Toa nje. Itoe kabisa. Itoe kabisa. Itoe kabisa. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, the Son of living God, the Son of living God, the Son, the Son, the Son of living God, the Son of God. Rabazikarara. Zararaya. Mara ya pili. Ivute ndani. Ivute. Yes, hii ya pili hii. Kuna mtu umeambiwa una fibro, unatakiwa ufanyiwe operation. Na strongman anaitaka tu damu ya operation. Mauti iwepo kwako. Mauti iwepo kwako. Tunataka operation ambazo ni Mungu ameruhusu zifanyike, ambazo Mungu ameruhusu zifanyike, lakini zile tu ambazo ni strongman anazipitisha, hatuzitaki hizo, hatuzitaki hizo, hatuzitaki hizo, hatuzitaki hizo. Yes, yes, yes. Vuta ndani, vuta ndani. Something is happening, something is happening. Mara ya pili hii, something is happening. Itoe nje, itoe, itoe, itoe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes, kwenye matumbo, kwenye matumbo, kwenye matumbo, kwenye matumbo. Yes, kwenye matumbo, kwenye matumbo, kwenye matumbo, kwenye matumbo, kwenye matumbo. Matumbo yaliyowekewa alama yaachiwe sasa. Matumbo yaliyowekewa alama yaachiwe sasa. Kwa jina la Yesu. Maumivu makali yaondoke. Maumivu makali, yes, sasa ndio huyo. Maumivu makali yaondoke. Wakiwa kwenye zile tarehe zao. Maumivu makali yaondoke. Maumivu makali yaondoke. Damu ya Yesu ipite kwao. Damu ya ukombozi ipite kwao. Kwenye migongo ya kina mama, kwenye migongo ya mabinti, kwenye migongo yao, kwenye migongo yao, kwenye viuno vyao, kwenye matumbo yao, kwenye migongo yao. Hii ya tatu, mwanamke pambana. Vuta hewa ndani. Na kitu Mungu anakifanya. Wengine vidonda vya tumbo vinakaushwa sasa. Kila aliyoko popote, iwe mwanamke au mwanaume, vidonda vya tumbo vinakaushwa. Vinakaushwa, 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 vinakaushwa. Yes, matumbo yanaachiliwa. Watu wanateseka na migongo, migongo inakaa sawa, migongo inakaa sawa, matumbo yanaachiliwa. Yes, toa hewa nje sasa, itoe, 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 itoe. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Strongman ule hapo, wewe mwenye nguvu reka hapo, toka. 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 Mwenye nguvu reka hapo, toka, toka, toka. Nyosha tu mikono yako miwili na achilie baraka juu yako.
Nasikia raha sana kwenye moyo wangu. Nasikia furaha sana. Karabasha. Ili neno ambalo Mungu aliweka ndani yangu. Kutoka 33 mstari wa 14. Akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Na mimi kwa mamlaka ya kikuhani, leo ni tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka wa 2022, na mimi natamka siku hii ya leo, Mungu anasema katika mwezi huu uso wake, whenever he speak about his face, anapozungumza kwa habari ya uso wake, maana yake anazungumza kwa habari ya utukufu wake, maana yake anazungumza kwa habari ya uwepo wake. Anasema utakwenda pamoja na wewe, utakwenda pamoja na mimi, utakwenda pamoja na wewe, naye atakupa raha, naye atakupa raha. Mwezi wa 6 tarehe 1 mpaka mwisho wa mwezi, kwenye kila sekunde ya tarehe, kwenye kila dakika ya tarehe, kwenye kila lisaa la tarehe, katika masaa 6, katika masaa 12, katika masaa 24, uwepo wa Mungu uende na wewe, uwepo wa Mungu uende na wewe kwenye kila eneo lako, ndani ya masaa 24, kwenye kila tarehe, uwepo wa Mungu. Karata kabasata ramakotayaba jarabasata yamanda. Neema ya Mungu ikuoneshe njia. Musa angeweza kuondoka kwa sababu alionyeshwa njia, lakini akamwambia Bwana, nitaondokaje hapa hata kama nimepata neema? Mungu akamwambia, uso wangu utakwenda pamoja na wewe, na mimi nitakupa raha iliyokuu. Nami natamka raha ya Bwana ndani yako, raha ya Bwana ndani yako, raha ya Bwana ndani yako. Kuna vitu Mungu vifanya ili atupe tu raha. Kataranda kotorabasataya teringanda kamasakaba korobosakatakatekete. Kuna vitu Mungu vifanya ili tuachilie raha ndani ya mtoto wake. Na mimi kwa mamlaka aliyonipa, kwa mamlaka aliyonipa, kila eneo lako lililobeba raha, uso wa Mungu uende na wewe. Kwenye kila eneo uso wa Bwana uende na wewe. Hata kama hujawahi kuiona hiyo raha. Sizungumzii raha ya kuwepo asubuhi, mchana imeondoka, kuwepo usiku, asubuhi imeondoka. Hapana, kilio cha mwenye haki ni usiku, lakini raha yake huja asubuhi. Huu ni mwezi wa mapambazuko yako, ni mwezi wa mwangaza wako. Mapambazuko ni mwangaza. Huu ni mwezi wa mwangaza wako. Raha ya Bwana itakaa kwako. Raha ya Bwana kwenye fedha, raha ya Bwana kwenye kazi, raha ya Bwana kwenye afya, raha ya Bwana kwenye uzao, kwenye uzao. Raha ya Bwana, raha ya Bwana. Anasema ikiwa kuna raha iliyosalia ni raha ya ibada. Tupo kwenye ibada ya kujifungamanisha nafsi zetu na mwezi wa 6. Na mimi naifungamanisha nafsi yako iliyobeba hisia zako, dhamira yako, utayari wako, maamuzi yako, na raha ya Bwana ndani yako, na raha ya Bwana ndani yako, na raha ya Bwana ndani yako. Huu mwezi hofu haina nafasi kwako, hofu haina nafasi kwako, roho ya hofu haina nafasi, Hofu haina nafasi kwako. Hofu haina nguvu kwako. Hofu haina nafasi kwako. Hofu haina nafasi. Huu ni mwezi ambao malaika alimtokea Mariamu akampa taarifa. Mariamu alikataa taarifa kwa sababu alisema inawezekanaje? Mabibi na mabwana, popote mnaponisikia, kuna vitu ambavyo najiuliza, inawezekana vipi nikanunua kiwanja nikajenga? Inawezekana vipi nikapata kazi nje ya hii ofisi niliyokaa kwa muda mrefu? Inawezekana vipi biashara yangu ikabadilika? Inawezekanika vipi? Inawezekanika vipi? Lakini ndio mwezi ambao Mariamu alipata taarifa njema, alafu akaambiwa hakuna lisilowezekana. Na mimi nasema kila taarifa iliyo zaidi ya kufikiri kwako, iliyo zaidi ya kutazama kwako, kila taarifa iliyo zaidi ya nguvu ulizo nazo, kila taarifa iliyo zaidi ya kuona kwako, zaidi ya kutembea kwako, hiyo taarifa iwe kwako sasa. Taarifa ambayo macho hayajawahi kuona, masikio hayajawahi kusikia. Hata kama unaona haiwezekani, nimetumwa nikwambie hakuna lisilowezekana. Luka 1:37, hakuna lisilowezekana. Ratakatakapa ramakotakapa terakotakapa. Father, I speak in my life. I speak kwenye toya manda, kwenye huduma ulionipa, kwenye wito ulionipa, kwenye ukuhani ulionipa, iwe ni kama kwenye makampuni uliotupa. Tunatamka Baba, nothing is impossible. Hatujui unatendaje, hatujui vitatendeka. Baba, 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 baba. Te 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 te. Hakuna lisilowezekana. Tarehe mobo sataraba. Juni, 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 Juni. You are my month of impossible kuwa possible. Father, if you can see on my behalf, ikorobosata ya manda, it means it is possible. Ukawe ni mwezi wa possible kwako, ukawe ni mwezi wa kuwezekanika kwako. Uwepo wa Bwana unao. Taarifa njema ni hii, taarifa njema ni hii. Mambo magumu, mambo mazito, mambo yaliyoshindikanika, I prophesy kwa upako alionipa, I prophesy kwa neema aliyotupa juu ya hii madhabahu, I prophesy, natabiri juu yako, hakuna lisilo uwezekana, hakuna lisilo uwezekana. I prophesy, hakuna lisilowezekana kwenye mashariki yako, hakuna lisilowezekana kwenye lango lako. Protoko inavunjika mwezi huu, itifaki inavunjika mwezi huu, itifaki inavunjika mwezi huu. Welcome Juni, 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 Juni. You are my month. Mwezi wa sita, mwezi wa sita. Taarifa niliyopewa hakuna lisilowezekana. Taarifa niliyosemeshwa hakuna lisilowezekana. Musa anaambiwa uso wangu utaenda na wewe, kwa sababu hakuna lisilowezekana. You are my month, my month ataya terikotaka paka sharabosaka. Hajawahi kuolewa, anatafakari nikitembea na tumbo itakuwaje? Sikiliza mabibi na mabwana, Mariamu anaambiwa utachukua mimba, ni taarifa njema, lakini mazingira hayaoneshi kwamba ni taarifa njema. Ulishawahi kujiuliza, Mariamu alifikiria akienda kwa watu itakuwaje? Kwa sababu hakuna Ambaye alimwelewa. Hata Yosefu akumwelewa. Huu ni mwezi ambao watu rapashikataya. Mungu atakachokifanya katika habari ya hakuna lisilowezekana, atajifunua katika kuachilia tumaini kwako. Atajifunua kwako kwa njia ya tumaini kwako. Receive the hope. Pokea hilo tumaini ndani ya mwezi huu ya kwamba hakuna lisilowezekana. Mariamu aliachiliwa tumaini. Mariamu aliachiwa tumaini. Mariamu aliachiliwa tumaini. Wanaweza walikuwa walipiga vyote, lakini there is a hope. Ndipo Ayubu akasema kuna matumaini katika mti uliokatwa ya kwamba utachipuka tena. Kuna watu mmekatwa miezi iliyopita, miaka iliyopita, lakini palipo na tumaini kuna kuinuka tena, kuna kuota tena. Ayubu akasema kwa harufu ya maji mizizi itaweka miti, na mimi natangaza kwa sauti ya Bwana, kila kilichokatwa kwako kinainuka tena, kila poshata yata terabasaka. My God, maandiko yanasema wakoma hawakuruhusiwa kujichanganya na mtu. Wakoma ilikiwa walikuwa na shida, ilibidi wapige sauti. Kelele ya sauti yao ilisababisha mtu apeleke taarifa kwao. Hata mtu akitaka kuwapa chakula inabidi ajitenge akae mbali akisukume. Lakini waliposikia Yesu yupo, yule mkoma alienda akapona. Alipopona, taarifa ikaja, waliokuwa wametengwa wamepona. Kuna vitu kwenye maisha vimekutenga, umewekwa kando, umewekwa pembeni, haujui itawezekana vipi, lakini nimetumwa nikwambie hakuna lisilowezekana. And you'll come back to testify here. Utashuhudia hapa kabla tujafunga mwezi. You'll testify here. I see your testimony. I need your testimony. God need your testimony. I see your testimony. Ninaona ushuhuda wako. Yoyote aliyekalia nafasi yako, kama wale wakoma ambao nafasi zao zilikaliwa na watu kwenye ile kambi, waliponyanyuka kishindo, si uwepo wao, kishindo. Upako ambao Mungu ameuachilia kwa uso wake kwenda na wewe utakutengenezea kishindo. Hebu kanyaga hatua tatu mbele. Kanyaga hatua sita, hatua sita, hatua sita, hatua sita. Mlioko mbele changamkeni hapo, nyanyukeni. Mambo yamebadilika. Mic niweke vizuri. Kanyaga. Kanyaga hatua. Change your position. Change your position. Change your position. You are no longer there. You are no longer there. Kwa kishindo kakae, kwa kishindo katawale, kwa kishindo njaa haitakuwepo kwako. Njaa ni upungufu, upungufu hautakuwepo kwako. Kuna mtu nampenda kwenye Biblia, miaka 37 alikaa gerezani. Ndugu zake walimkatia tamaa. Makao hata kama Biblia haiandiki, miaka 37 mtu yuko gerezani, wako waliochoka kwenda kumtembelea. Lakini maandiko yanasema katika mwezi ule mpya aliinuka mfalme mpya. Alipoenda gerezani akasema huyu hatolewe kwenye gereza. Maandiko yanasema alipotolewa kwenye gereza alibadilishwa na nguo, akaendwa kuwekwa kwenye meza na mfalme. I speak right now. Kuna watu mwezi wa sita magereza hayatakubeba. Niwekewe maiki vizuri.
Oh! Oh! Oh, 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 oh. Miaka 37, miaka uliokaa kwenye gereza ya tosha. Umekaa kwenye keji vya kutosha. Umeinuka mwezi mpya na Bwana wa majeshi tunaye. Bwana wa majeshi tunaye. Bwana wa majeshi tunaye. Bwana wa majeshi tunaye. Haendagi likizo, husubiria wakati. Haendagi likizo kama wanadamu, husubiria wakati. Hachokaji, husubiria wakati. Amenituma nikwambie, amenituma nikueleze ya kwamba toka gerezani, na mimi nasema na kuhamisha. Unatoka kwenye gereza, unabadilishiwa mavazi ya gereza. Mavazi yanabadilika, mavazi yanabadilika. Mwezi wa 6 mavazi yako yanabadilishwa. Vazi huwakilisha mtu, unabadilishiwa identity, utambulisho unabadilika. Hata kama waliona haiwezekani, mimi natamka kubadilika kwa vazi lako, natamka kubadilika kwa vazi lako, natamka kubadilika kwa vazi yako. Miaka 37 amekaa kwenye gereza, aliinuka mtu mmoja, yatosha, enough is enough. Na mimi nasema yatosha kwako. Natoa hilo vazi. Ninapolitoa hilo vazi, ninakuweka kwenye meza na mfalme. Kaketi kwenye meza na mfalme. Kaketi kwenye meza na mfalme. Pokea rata ya basata. Taarifa njema nilionayo, unaketishwa kwenye meza moja na mfalme. Karatakata, kwenye kazi na mfalme, kwenye familia na mfalme, afya na mfalme, kwenye uzao na mfalme, kwenye chochote na mfalme, na mfalme na mfalme. Hauendi kukaa na watu wa kawaida. Mungu anakubadilishia standard, anakubadilishia klasi. Kuna watu hautahitaji tena appointment, utakutana nao kwenye meza. Kuna watu hautasubiria appointment, utakutana nao kwenye meza. I feel Father in this house. I feel the anointing in this house. Touch the power. Lisete. Lesataya. Kuna watu hautatafuta appointment, utaenda kukaa nao kwenye meza, utaenda kukaa nao kwenye meza. Kuna watu utakaa nao kwenye meza. Aindereteata, aindeketayata, aindeketeyata, aindeketeyata. Te. Yeah. Yeah. Oh. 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 Nasikia uchungu wa kuzaa jemeni. Nasikia uchungu wa kuzaa jemeni. Kwenye meza unayoenda kukaa, vikazaliwe vya kwako, kwa sababu watavichukulia tofauti, kwa sababu uko kwenye meza. Watachukulia tofauti kwa sababu uko kwenye meza. I push what is inside you to come out there on the table. I push what is inside you to come out there on the table. To come out there on the table. To come out there on the table. I feel God. Akala chakula kwa mfalme. Out from nowhere. Maandiko anasema mfalme akamwambia, akawaambia alipwe posho, si ya leo, posho ya daima, posho ya daima, posho ya daima. Umeketishwa kwenye meza, utaenda kulipwa posho ya daima. Mungu anarudisha fidia yako ya muda uliopoteza, wakati uliopoteza, wakati uliopoteza.
He was there on prison gerezani 37 years. 37 years. I want to finish. Mungu ananiambia naachilia kicheko kwa watu kwa sababu hawatakaa tena kwenye gereza. Na hao watu utasikia hali ya kufurahi sasa. Pokea iko kicheko. Pokea. Wewe utasikia tu hali ya kutabasamu. Utasikia tu hali ya kucheka. Oh my Jesus. Oh my Jesus. You are the Sandaradea. Anaachilia hiyo furaha. Wakati nakuja madhabahuni aliniambia kitu kimoja. Je, ni jambo gani lililo gumu kwangu mimi Mungu? Je, ni jambo gani lililo gumu kwake? Miaka 37 gerezani, lakini ndani ya sekunde unatoka kwenye gereza, unakaa kwenye meza, unalipwa posho ya daima. Nami natangaza juu yako, ukalipwe na vya ziada, ukalipwe na ongezeko, ukalipwe na ongezeko. Ambao hamna kazi, nyosha mkono wako juu. Father, I pray, hiyo mikono ikasaini mikataba. Father, I pray in the name of Jesus. Father, I pray in the name of Jesus. Father, I pray, not through my name, not through my father's name, but through the name of Jesus. Father, I pray. Wakasaini hiyo mikataba. Wakasaini hiyo mikataba. Wakasaini hiyo mikataba. Wasio na kazi wakasaini hiyo mikataba. Wakasaini hiyo mikataba. I don't know if you understand that God can do beyond your expectations. We have been in our own expectation for so long, but this month, it is not according to our expectations. It is according to his willing. It is according to his willing. It is according to Sataya. Ikiwa Mungu aliweka neno kwa Musa aliyekuwa na kigugumizi, not according to Israel willing, it was according to God willing. Akakaa kwenye kikapu. Haijawahi kutokea mtu alikaa kwenye kikapu alafu binti wa mfalme akaenda kuogelea. Binti wa mfalme aliacha maswimming pool yote ya ikulu, aliacha bichi zote safi, akaenda kwenye mto. Kumbe kuna mtu yuko kwenye kikapu. Nasikia niseme hivi, kuna mtu ataacha kwenda kura Selena, ataacha kwenda kura kwenye maeneo ya standard yake, atakuja kwenye standard yako wewe, na atapokuja kwenye kiwango chako wewe, atakutoa kwenye kikapu, Atakutoa kwenye kikapu. Watu wanatolewa kwenye vikapu mwezi. Watu wanatolewa kwenye vikapu. Watu wanatolewa kwenye vikapu wanachumbiwa. Wanatolewa kwenye vikapu wanachumbiwa. Kwenye vikapu wanapata kazi. Kwenye vikapu wanafanya biashara. Unatolewa kwenye kikapu. Ataenda kwenye klasi yake. Atakuja ulipo. Atakuja ulipo. Kwa nini atakuja ulipo? Kwa sababu hakuna lisilowezekana. Hakuna lisilowezekana. Hakuna lisilowezekana. Hakuna lisilowezekana. Hakuna lisilowezekana. There is a God who is at heaven. There is God. Ninaona upinde ambao Nuhu aliuona. I see rainbow. Rainbow. Sikiliza, Nuhu alimtuma kunguru, kunguru wa kuleta taarifa njema, lakini njiwa alikuja na taarifa. Na mimi natangaza, nakwambia, gharika imeisha. Gharika imeisha. Gharika imeisha. Taarifa njema, gharika yako imeisha. Tufani yako imeisha. No. Woo! Hey. Woo! Hey. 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 Aripano is here. Something is happening. Kuna kitu Mungu anakifanya kupitia hiyo ara ya piano. Kuna kitu Mungu anakifanya kwa watu. Kuna kitu anakifanya kwa watu. Yes. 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 Jesus. Jesus. We decide to follow you, Jesus, because we love you, Jesus.
Alafu wote tutakuja hapa madhabahuni. Wote tuje madhabahuni. Wewe ni Mungu, umetukuka. Hakuna
Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
Jesus. Hakuna. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana.
umetukuka. We are here to declare
Hakuna, hakuna,
tena sana.
hakuna kabisa, hakuna usiloweza, hakuna weza, hakuna weza, hakuna weza, hakuna weza.
Hakuna.
Wewe niwe Mungu umetu.
Mwanamke Mshunami, kila mtu aliona kwake haiwezekani. Mume wake alikuwa ashazeeka, alihangaika kila mahali, lakini siku walipofanikiwa kujifungamanisha na madhabahu ya mahali pa juu, mtumishi wa Mungu akasema, akamuuliza mjakazi wake, nyumba hii wana shida gani? Nimekuita madhabahuni, madhabahu ikasearch. Madhabahu ikasearch. This month hatuzungumzii vitu ambavyo ni vidogo. Tunazungumzia vitu ambavyo when you stand before people na kumwelezea Mungu wako, utukufu wa Mungu utashuka utakapokuwa unasikiliza. Nazungumza maeneo ambayo ni magumu. Nilikuwa nikubariki uende, Mungu akaniambia waite madhabahuni, kwa sababu madhabahu inaenda kusearch. Inaenda kusearch. Inaenda kusearch. Inaenda kusearch. Yule nabii akasearch, akajua ya kwamba wana mtoto. Na mimi nasema madhabahu ikasearch kwenye kila eneo ambalo ni gumu kwako, ambalo imeonekana haiwezekani. Randa katana basata. Bwana akubarikie na akulinde. Mwezi wa 6 uso wake uende na wewe. Taarifa njema juu ya yasiyowezekanika. Bwana akuangazie nuru uso wake na kufadhili. Akuinulie uso wake Mungu Mwenyezi na akupe amani. Ninakufungamanisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Uungu wa Mungu, si wa miungu, wa Mungu uende na wewe. Popote.
Utakapokanyaga katika mwezi huu, uwepo wa Bwana uwe na wewe, uso wa Bwana uwe na wewe, katika jina la